Naitwa Janet Elias Mahawanga, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Tisha Mama Foundation. Leo hii tuko hapa ni katika mwendelezo wa kuandaa tuzo kwa ajili ya kina mama na mabinti waliofanya vizuri kwa mwaka 2022. Lakini kabla event kubwa ya kutoa tuzo kwa waliofanya vizuri, huwa tuna program za miezi mitatu mitatu kwa ajili ya kutambua mchango wa mabinti ambao wanafanya vizuri sana ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na lengo kubwa la kukutana hapa leo, kwanza tunaelekea kwenye miaka miwili ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya uongozi wake tangu alipoteuliwa kuwa rais. Tumeona akifanya kazi kubwa, akifanya kazi nzuri, amefanya miradi mingi ambayo imekwisha na inaendelea kufanyika. Kila mtu ni shahidi, ameona. Lakini nataka kuona mabinti wa mkoa wa Dar es Salaam wanatia juhudi, wanamchukulia Mheshimiwa Rais kama role model wao, kufanya kazi kwa bidii, kuwa wabunifu na kuwasapoti vile vile kuwainua mabinti. Tunaposema tunataka mama bora wa taifa hili, maana taifa lolote ili liendelee lazima wakina mama wawezeshwe kiuchumi, kijasiriamali, kwenye kila nyanja. Kwa hiyo tunapomwandaa mama wa kesho ni lazima tuanze na mabinti. Dar es Salaam na mabinti wengi sana wasomi, na mabinti wengi wajasiriamali. Wanafunzi wengi wanamaliza vyuo vikuu, wengi hawarudi mikoani, wanajikuta bado wapo Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna mabinti wengi wanafanya vizuri sana sana katika jamii yetu. Kwa hiyo taasisi ya Tisha Mama Foundation inaendelea kuwaibua wale mabinti wanaofanya vizuri, kuwatia moyo, kuwaonyesha njia sahihi, kuwakutanisha na mabinti wengine, kutengeneza network ya mabinti. Tulishaanza tangu mwaka jana, leo hii tumetoa vyeti kwa mara ya pili, lakini ni programu ambayo inaendelea kila baada ya miezi mitatu. Lengo ni kuja kuwa na network kubwa sana ya mabinti waliofanikiwa, wale waliothubutu na ambao wanatamani kuanza lakini aidha wanashindwa, hawajui wapi waanzie. Kuna wenzao ambao wamefanikiwa sana. Hapa leo mmeona kuna mabinti si chini ya watatu ambao wanafanya vizuri, mpaka wanawakilisha nchi kimataifa, lakini watu hawajui, mabinti wenzao hawafahamu. Kwa hiyo ni lazima kuwakutanisha mabinti wasomi wakati na wa chini kabisa wajasiriamali ambao wao siku zote wako field wanafanya ujasiriamali. Kwa hiyo tunakutanisha wale waliosoma darasani elimu ya uchumi, ujasiriamali na hawa ambao wana practice. Ukichanganya hawa na hawa watakuja kufanya kitu kikubwa sana ndani ya mkoa wetu. Mpaka sasa nimeshawafikia wasichana 34, lakini waliopata tuzo mpaka sasa ni wasichana 19. Kwa hiyo tunaendelea kila baada ya miezi mitatu tunawapa wengine, tunawapa wengine, tunawapa wengine, lakini na hii idadi ya wasichana 34 ambao tumeanza nayo inaendelea kuongezeka siku hadi siku, lakini lengo ni kuhakikisha kila binti wa mkoa wa Dar es Salaam anakuwa kwenye network hii, ajitambue, ajue thamani yake, athubutu, lakini akutane na wenzie ambao wamefanikiwa kuwaunganisha wote kwa kitu kimoja. Changamoto hiyo ipo na wengi wanatamani kuwafikia viongozi mbalimbali wa siasa, wa taasisi mbalimbali, lakini wanahofia sana kwenda kwa upande wa waliofanikiwa wanaume, maana kumekuwa na mizunguko mizunguko hapa na pale, changamoto ya rushwa za ngono, hasa nikikutana na mabinti ambao wako vyuoni, hicho wanalalamika sana. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, tunapokutana kwenye platform kama hii, huwa kuna watu wa saikolojia hapa, kuna watu wa mafunzo mbalimbali. Najitahidi nao waongee nao kuwapa zile technique. Isifike mahali wakaogopa kujifunza kwa kuogopa hiyo changamoto wakati inaepukika. Kikubwa ni kuwapa elimu. Kwa hiyo tunasaidia pia kutoa elimu, wasijiwekee mipaka kwamba wajifunze upande huu tu wasiende upande huu kwa kuhofia hiyo changamoto. Inazuilika, ukiwapa elimu wanatambua, wanajua jinsi ya kuepukana nazo, lakini pia wakaendelea kujifunza. Wito wangu kwa serikali, mashirika binafsi na taasisi zingine zozote kuisupport Tisha Mama Foundation, kwani inachofanya inafanya kwa ajili ya jamii. Tisha Mama inadili na wanawake wote wa Tanzania, lakini kwa sasa tumejigeji zaidi hapa Dar es Salaam ambalo ndio eneo langu la kufanyia kazi. Wakina mama wana changamoto nyingi sana. Serikali kwa upande wake imejitahidi sana kuhakikisha na mkwamua kiuchumi mwanamke, vijana na watu wenye mahitaji maalum kwa kutoa mikopo isiyo na riba kwa 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana, na makundi ya watu wenye mahitaji maalum wanapata 2%. Hii inajumuisha ile 10% inayotolewa na serikali. Lakini tumeona kabisa uhitaji ni mkubwa, uhitaji ni mkubwa kuliko fedha yenyewe inayotoka. Serikali imejitahidi. Dar es Salaam ndio mkoa ambao una mapato mengi na fedha inayotoka Dar es Salaam ni nyingi, lakini wahitaji ni wengi zaidi. Wanafunzi ni wengi wanamaliza vyuo hawana kazi, wanahitaji kufungua kampuni zao, wanahitaji kujiajiri, kuanzisha biashara, zile hela zinakuwa hazitoshi. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuwaonyesha fursa ziko wapi. Watoto wanamaliza vyuo, tunawapa elimu ya fedha. Watoto hawa wanapata bumu, wana uwezo wa kuwa wana save kidogo kidogo, wakawa hata na akaunti ya pamoja kama fixed account.
Wakawa na save kigroup, kila wanapopata bumu wakawekeza, wakamaliza wakakusanya kile kitu, wakapata cha kuanzia. Sababu siku zote mjasiriamali mzuri ni yule anayeanza na kile kidogo alichonacho, wakati tunasubiri serikali wasapoti. Na sisi kama viongozi tunahamasisha sana wakina mama, vijana kuhakikisha hata hii mikopo wanayopata warejeshe, ili wakirudisha hawa wanapata hawa wanapata hawa. Naamini kabisa hili linakwenda kufanikiwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na vijana na mabinti wa mkoa wa Dar es Salaam ndani ya miaka 3 ijayo, ninakwambia itakuwa mfano ndani ya hii Tanzania.
Mimi ni muuguzi na nimegraduate Muhimbili, and so far kwetu tunajua Wazanzibari na dini. I was supposed to get married na nisiolewa, lakini I had to toroka nyumbani all the way nikaanza chuo. Sina ada, sina nani, unajua ukishajitenga na familia. So lakini sikukata tamaa. There's no turning back. As long as unafanya maamuzi sahihi kwenye maisha yako, haurudi nyuma, unasonga mbele. So nilisoma nursing na nikaamua, kwa sababu najua jamani, tunajua jinsi wauguzi wanavyochukuliwa. Nikisema muuguzi hapa kila mtu anakunja uso because you know the image. Kwa hiyo tulianzisha kampeni ya nguvu ya muuguzi kuhakikisha tuna shape, tunabadilisha taswira ya uuguzi kwenye jamii, lakini na wauguzi wenyewe wanatakiwa wabadilike. Lakini so far nimefanikiwa mpaka sasa hivi with all struggle nini, nimekuwa ambassadors na wakilisha almost nchi 16 za Afrika kwa empower wauguzi wenzetu waweze kuwa na moyo mzuri. So far mimi ni kijana, kama kijana nimepitia changamoto nyingi, ups and downs, lakini nikasema kwenye kijana lazima niweze kukaa na vijana wangu wenzangu, niweze kuwashauri wapi pa kupita, wapi pa kukosea, maana saa nyingine vijana tunakuwa tuna zile pressure fulani hivi. Kwa hiyo jinsi gani tunaweza tukakaa tukashauriana, lakini pia nafanya hizo mambo ya afya uzazi sana kwa vijana. Najua hicho ndo kitu kikubwa ambao ni changamoto.
Nilikuwa nasoma Kampala, nili drop out, sikuweza kuendelea kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya issue za ada. So unajua Kampala ni ada ilikuwa ni kubwa sana, si ndio? Lakini baadaye nikapata nafasi nikaendelea UDSM. Nilipofika UDSM nikasema sasa kwa sababu nimepata nafasi ya pili nisiichezee, kukiwa kuna nafasi yote ile basi nipambane niweze kufanyaje nitoke. So kukawa kuna nafasi za uongozi, nikaenda kwa kakaangu pale Saif na dada yetu hapa, nikasema hivi natamani kufanyaje kuwa kiongozi. Sasa kwa wakati huo kulikuwa kuna kuchukua nafasi za makamu wa rais. Kwa hiyo nikafanikiwa, wakanisaidia, wakanipa mbinu na mwisho wa siku nikaanza nikashinda, nikawaja kuwa nani? Makamu wa rais chuo kikuu cha Dar es Salaam. Baada ya kuwa makamu wa rais, kusema kweli maisha yangu yalibadilika, nikaendelea nikapata platform tofauti tofauti, na mpaka sasa hivi nafanya na mashirika ambayo ni international sehemu mbalimbali, ikiwepo Action Aid, nimefanya nao hapa Tanzania, lakini pia nafanya na watu wa Denmark, lakini pia mimi ni balozi wa French Cultural Center ambao naunganisha watu wa Ufaransa na watu wa Tanzania hapa kwetu Tanzania. Lakini pia mimi pia ni champion wa mambo ya wanawake katika Umoja wa Afrika, tunaita African Union CFA. Lakini stori zote hizo kuanzia ku drop out chuo, kuja kuingia chuo, kupata watu wanaokushika mkono, kusupport, kuja huko kote, ni kwa sababu ya sisi nini? Kwa pamoja. Kwa hiyo napenda kushukuru sana kwa nafasi hii na naamini nitaendelea kupambana. Na hivi karibuni nimeanzisha taasisi yangu inaitwa Greencraft Academy kupitia International Mentorship Program ambayo inafanyika na UNESCO pamoja na watu wanaitwa Women at Dior. Kama kuna nguo tunavaa zinaitwa Dior, tunazijua eh? Dior. Sasa ninamshukuru Mungu kwamba program yetu au initiative yetu imeshinda, tuko kati ya top 5 programs ambazo zimefanya vizuri duniani kote, na mwezi ujao tunaenda Ufaransa mjini Paris kupresent initiative yetu katika makao makuu ya UNESCO kuonyesha ni nini tumefanya na tunafanyia nini wanawake. Kwa nashukuru sana, hii ni motivation kubwa sana.